Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa kili cha ajabu, kazidi ubonge. Hata mziki kucheza, anavyocheza hata eleweki. Sasa msanii kwa kama vile
Simba nani bwana yule? Yule atakuwa Simba kwanza yule. Yule yenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
Sometime we kikongwe, sometimes nani uwa na yako mapozi, darling unantesa kichizi, ah, my dear kikongwe. Ni Piko hapa, Piko wa Kikongwe, unaangalia PTV One Love.
Biashara.
Mimi na crown mbichi, crown mbichi. Hii hapa. Kuna wasanii Tanzania hawana magari. Hawawezi kumpenda Diamond kwa sababu anawapa wanao magari. Mimi natukanwa, sunani, fala, sunini. Natukanwa sana. Kwa sababu nani? Ya Diamond. Bro, Diamond ana love. Love ya Simba sio ya kinafiki bro. Sikiza mimi ninachokwambia. Sio ya kinafiki. Diamond bro amezaliwa Dar es Salaam, sio muoga. Diamond kazaliwa mjini katikati, sio muoga.
Down.
Sio muoga. Hapo si muoga Diamond. Vita anaiweza, mjanja wa mjini. Hapo si mambo sio ya ushirikina, hawezi. Sio mambo yake Diamond hayo. Na hata kama mimi hapa amenipokea kwa mikono hii miwili, hata wasiwasi. Ukiona mtu anaongelea ushirikina, yeye ndio mshirikina. Kajuaje? Diamond kama angeamini ushirikina, Diamond mimi asingenipokea. Mimi ndugu yangu ni upande wa pili. Damu kabisa upande wa pili. Diamond kanipokea, amenipa heshima, Isa nifungulie maji, nipe chakula.
Yani upande wa pili ukimaanisha ni Kings Music.
Mimi ni ndugu yake kabisa na upande wa pili. Wewe unajua, hamna siojua.
Ali Kiba. Of course.
Lakini mimi Diamond amenipokea. Hajajua, hajaamini ushirikina. Lakini kama angekuwa ni watu wengine ungesikia ndugu yangu narogwa, huyo dogo ametumwa. Usikie naye karibu huyo. Hadi ndani unampa paka gari, unampa hela. Diamond hana akili hizo. Akili ya Diamond sio ya Kitanzania. Na ndio maana anafanikiwa. Kapigwa vita Diamond toka akiwa anaanza, kamwambie mpaka leo. Na utaka kujua Diamond ni mtu ambaye anaelewa. Nyimbo Monde mwanzo ameandika ndio leo zinatokea. Na Monde alikwambia Monde, itafikia hatua msanii wangu mimi ndio mtamshabikia na mtakuwa mna muongelea na mimi. Aliongea Diamond. Lakini niwakumbushe tu waandishi wa habari. Moja ya furaha na utaratibu wa WCB, kila mtu wa Wasafi anaongea lake. Diamond hakutani na watu ovyo bro. Yule ni bilionea, tajiri. Tajiri. Mimi naongea hapa na watu kichwani kwangu. Si ambaye naongea mtu, na watu kichwani kwangu naumia mimi. Diamond kasaidia watu wengi sana. Ndio msanii anaweza kukataa show kama Mama Desa waendi. Bongo hakuna bro. Hakuna kabisa bro. Huwezi kupata mtu huyo. Mpati mtu huyo. Ndio msanii ambaye amesaidia watu wakaenda, Bongo hakuna. Ndio msanii ambaye alifanywa vitu vingi sana akapambana, kaweza. Bro, miaka hiyo redio kubwa ikishakwambia upige ngoma zako unapagawa. Mondi aliweza bro. Ndio kijana aliojenga misikiti mingi Tanzania. Sasa hatuambie bwana mdogo amejenga msikiti wapi? Kasa kamsaidia nani? Wapi?
Idea ya kufungua radio Wasafi ni yeye amempa.
Idea gani? Idea katoa nani? Wewe akiza kuambia utachanganya na zako. Una idea wewe? Logo ya Wasafi uje utoe wewe. Umekuja lini? Wewe Roman Johnson. Asonge na Johnson, asonge kila momo uongee wewe.
Yes, mtu wa karibu.
Lini kaja? Lini kaja? Ana muda gani pale? Yeye bwana mdogo tu, alipewa maelekezo, maana akapewa mkataba. Alipewa mkataba, akasome na familia yake wiki nzima. Sio juu kusoma. Kasoma we, kasaini. Aliposaini kaambiwa ndio kazi sasa. Sasa huwezi kwenda kinyume na mkataba. Ile ni biashara bro. Na pale haongei tena Diamond, unaongea uongozi wa Wasafi. Sasa yeye asichanganye mada, kuna uongozi wa Wasafi na Diamond. Diamond ni tajiri, sio mimi leo nimeajiriwa makampuni matatu. Naongea na uongozi, sio kampuni.
Naongea na uongozi, bwana uongozi. So unasema oh Diamond, bro, usilalamike, maisha yako hivyo.
Nasema Diamond mshirikina.
Ndio maana nakwambiaje, angekuwa ni mshirikina, mi Diamond asingenipokea. Diamond amini vitu hivyo. Diamond hajaje kuposti mambo hayo. Yeye aliposti akikula Mtwara kule. Sio madamu manini. Diamond hajaje kuposti mambo hayo. Diamond bro amezaliwa Dar es Salaam, sio muoga. Diamond kazaliwa mjini katikati, sio muoga.
Down.
Sio muoga. Posti uoga Diamond. Vita anaiweza, mjanja wa mjini. Aposti mambo sio ya ushirikina, hawezi. Sio mambo yake Diamond hayo. Na hata kama mimi hapa amenipokea kwa mikono hii miwili, hata wasiwasi kwamba Isa mimi hawezi kuniroga kwa sababu mimi mambo siamini. Yeye ndio mambo yake hayo. Anayaamini na atamfelisha. Na mtu yote ambaye ni mnafiki ndio yuko vile. Sasa hali ya nini? Ipi hapa nini? Mtu shamba mfollow. Ipi hapa nini? Si unafiki huo? Acha roho mbaya bana. Asaidie watu wake. Sawa? Amheshimu brother. Ampe heshima yake. Hawezi kumpa heshima yake. Akae kimya. Diamond tena sio level yake. Diamond anaweza akaacha mziki, akala mpaka anakufa. So leo hapa amempa Aristotle kiwanja cha baharini. Kampa milioni 30 cash. Brother, bro, Aristotle anaimba love.
Fanya biashara.
Mimi na crown mbichi, crown mbichi. Hii hapa. Kuna wasanii Tanzania hawana magari. Hawawezi kumpenda Diamond kwa sababu anawapa wanao magari. Mimi natukanwa, sunani, fala, sunini, shoga. Natukanwa sana. Kwa sababu nani? Diamond. Bro, Diamond ana love. Love ya Simba sio ya kinafiki bro. Sikiza mimi ninachokwambia. Sio ya kinafiki.
Tofauti ya Kings Music na WCB najua kote ushapita. Hem, nitofautishie hapo maisha.
Love, love. Diamond ya fake bro.
Maana Alikiba ana love.
Penda na kupenda, sikuelewi, sikuelewi. Diamond ya fake bro.
Namaanisha Alikiba ana love.
Sababu unazungumzia watu gani tena kakao? Unazungumzia watu gani kakao?
Wote umeishi ujue.
Unazungumzia watu gani kakao?
Umeishi Kings.
Niangalie nilivyokuwa kule na nilivyokuwa huko. Afya yangu, uongeaji wangu, maisha yangu tofauti bro. Na hii ndio kwa sababu nawaambiaje waandishi wa habari wote, kuweni makini, msiongopewe.
Hali binafsi.
Katoo za nini bro? Hamna katoo. Maisha yako wazi. Diamond ana gari za hela nyingi na ziko wazi.
Isa we jamani.
One love sana.
Bwana tumeshamalizana na Isa basi kama hivyo washikaji zangu, au sio?
Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa akili cha ajabu, kazidi ubonge. Hata mziki kucheza, anavyocheza hata eleweki. Sasa msanii anakuwa kama vile
Simba nani bwana yule? Yeye atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
Iwe wanafiki nafiki, watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.